Yes, hii ni BOIPLUS TV na BOIPLUS Media. Burudani ya soka la Tanzania NBC Premier League inaendelea. Takribani michezo mitatu minne imeweza kuchezwa, na hapa Arusha leo ulichezwa mchezo kati ya wenyeji Polisi Tanzania dhidi ya Young Africans, mabingwa watetezi wa NBC, na mchezo umemalizika kwa timu ya Yanga kuibuka na ushindi wa goli 2-1, Polisi Tanzania wakiweza kufunga goli 1. Nakutana na mchambuzi wa soka nchini Tanzania. Tunaenda kudiscuss matukio mbalimbali ambayo yameweza kutokea katika mchezo wa hii leo. Tumeshuhudia kadi nyekundu, tumeshuhudia mashabiki wakilalamika kuhusiana na performance ya mwamuzi wa mchezo wa leo. Habari?
Safi, mambo, uko fresh?
Poa, uko poa? Fresh.
Mbona kama mkazi wa huku afu mimi wewe ndo unasikia baridi kuliko mimi?
Tumekaa mjini kidogo. Tumeshuhudia mchezo wa leo.
Niambie.
Kwanza tathmini ya dakika 90 zilikuwaje?
Mechi ilikuwa nzuri. Ilikuwa nzuri sana. Tumeshuhudia mechi ilikuwa very aggressive kwa pande zote mbili. Bahati nzuri au bahati mbaya, sio? Bahati mbaya kwa Polisi, bahati nzuri kwa Yanga. Mechi ilikuwa kwa Yanga zaidi kwa dakika zote 90, lakini Polisi wamejitahidi kwa kadri namna ambavyo walikuja na utaratibu wao wa kucheza, kwa sababu naamini Yanga ni timu kubwa kwao mara, mara zote na hiko hivyo. Lakini nilivutiwa zaidi na namna ambavyo walikuja na game plan nzuri ya kuja kucheza kwa nidhamu kubwa, kushambulia kwa kutumia mawinga pembeni. Walifanikiwa sana kwa kiasi fulani, lakini walikuwa too solid, very compact kwenye eneo la midfield, kiasi ambacho Yanga nao pia kuna kipindi wakawa kama wanawahofia, wanaona ni kuna muda wanaiona ni timu dhaifu, afu kama wanaona mbona kama wanatuweza. Kwa hiyo inafika mahala, end of the day, dakika 90 inamalizika, Yanga alideserve kupata matokeo.
Tumeshuhudia tukio kubwa la kadi nyekundu kwa kapteni wa Polisi Tanzania.
Manga.
Yes. Wengine wanasema ile kadi nyekundu haikutakiwa kuwa, wengine wanasema ilitakiwa kuwa. Mchambuzi, tuambie ilikuwaje?
Kwa hiyo mimi ndo na verify, sio?
Unaweza ka verify kutoka, japokuwa mwamuzi alitoa kadi nyekundu, lakini yapi maoni yako?
Yeah.
Alideserve kupewa kadi nyekundu? Na tukumbuke alikuwa na kadi ya njano mara ya kwanza.
Yeah, nafikiri yes, alistahili kupewa kadi nyekundu kwa sababu Manga alifanyia makosa dakika 43 kipindi cha kwanza akapewa kadi ya njano. Kwa uzoefu wa Manga, na leo ndo alikuwa amevaa usinga wa Polisi. Ni ngumu sana kwa sababu yeye ni last defender. Sawa. Na eneo ambalo limepelekea yeye akapata kadi ilikuwa sio eneo ambalo lingekuwa na athari kubwa. Tayari opponent wake alishakuwa yuko speed. Yeye alikuwa yuko more aggressive. Lengo lake lilikuwa ni kwenda kustop. Can you imagine? Hebu tuache kwamba ile acceleration ingeendelea, nini kingetokea? What if kama Manga angemkosa, nini kingetokea? Manake Manga amekwenda kwenye mpira pasipokuwa na timing nzuri ya kucheza mpira. Alienda kudhamiria kufanya madhambi, alienda kumuingia mtu. Na ndio maana nakwambia hata kama tungekuwa tuna uwezo wa kuaccelerate lile tukio, bado Manga alikuwa anakwenda kwenye bad timing ya kuwin mpira. Alienda kumcheza mtu kwenye mwili. Na bahati nzuri unaweza ukamsifia Kayoko, ametafsiri, na ndio maana alimpa kadi ya njano. Lile tukio adhabu yake ni kadi ya njano. Umeelewa? Lakini nyuma alishakuwa na kadi nyingine ya njano. Kinachofuata ni kadi nyekundu. Na totally completely ndo mechi ilishia hapo, na Polisi wakawa wamemaliza mechi. Kwa sababu baada ya kadi nyekundu ya Mohamed Manga, hakuna kitu chochote ambacho kiliendelea kiufundi kwenye timu ya Polisi. Timu ilirudi nyuma, wachezaji 10 walikuwa nyuma ya mpira, na ukaona Yanga walichokuwa wanakifanya, wakaanza kufanya show game, show off, wanachukua mpira kwenye kota yao, wanacheza, Polisi wanasubiria waje, lakini still kwamba hawakuhitaji kuendelea na ile mechi kwa sababu tayari mpango kazi ulishakufa, mpango kazi ulishaharibika. Kwa sababu mtu kama Mohamed Manga ni nahodha na ni mtu ambaye anasimama nyuma ya goalkeeper, unaelewa? Yaani yeye anakaa mbele ya goalkeeper akiwa kama ni mtu wa mwisho. Tafsiri yake ni nini? Kwenye defense mtu wa mwisho ni center half Ambaye ukiondoa jicho la goalkeeper, mtu pekee ambaye anawatazama wachezaji 20 na 20 ni center back. Unaelewa? Kwa hiyo center back anapokuwa sent off kwenye pitch, automatically sio tu mwalimu wa Polisi, angekuwa Pep, angekuwa Klopp, angekuwa Ancelotti, angekuwa kocha yoyote, lazima inakuvuruga kwa sababu ni mtu ambaye hutarajii kuharibu mechi kupitia yeye. Wanaweza wakafanya madhambi wachezaji wengine, ikawa rahisi kufanya replacement, lakini anapotolewa center defender mara nyingi inaumiza kwa sababu mabeki sio mara nyingi sana wanabadilishwa, na bahati mbaya zaidi, unajua modern football, mpira mingi inaanzishwa na ma center back, na Manga amekuwa hivyo, hata leo alikuwa anacheza hivyo. Yaani mashambulizi mengi ya Polisi alikuwa anaanzia kwa Manga, na namna ambavyo anakuja kudefend, yeye ndo mtu wa mwisho, let's say anasema tukabe hapa, tuache pale, tukakabe pale, sio? Kwa hiyo inapofikia hatua unamuona mtu kama mwenye experience ya Manga anakwenda nje tena kwa kosa la mimi nasema ni kosa la kizembe sana. Angeweza kufanya zaidi, unaelewa? Kwa sababu hata kama angeamua kumpisha bado watu wangeweza kuwini ule mpira tofauti na yeye alivyofikiri. Na ndio maana Polisi baada ya yeye kwenda nje tayari completely mechi ikawa imeishia hapo, sio? Manake kilichokuwa kinatakiwa, na bahati nzuri Nabi aliweza kuisoma mechi hasa kipindi cha pili baada ya kuona kwamba Polisi wako very compact, eh? Ukiacha goli ambalo walipata Polisi ambalo ulikuwa ni mpira ambao Mwamnyeto alikuwa ameuondoa, lakini unasifia zaidi jitihada za Mpemba, sio? Kipemba alishafika eneo lile kwa sababu yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kudrive ule mpira. Baada ya kudrive akaupeleka mpira pembeni, akarudi kwenye eneo ambalo alipaswa kuwepo. Mwamnyeto is lack of concentration. Moja kati ya makosa ambayo Mwamnyeto yanakuwa continuous kwake huwa ni kupoteza umakini kwenye mechi, right? Anaweza kawa na excuse ya kuondoa ule mpira, lakini still yeye ni mtu wa mwisho kwenye ule mpira, right? Na ndio maana Djigui Diarra kwenye zile hatua za goli, hatua lile goli lina hatua 8, unaelewa? Diarra alivyokuwa amelipunguza kwa sababu aliamini ule mpira ulikuwa unawezekana kuondolewa na defense yake, akawa amepunguza sehemu ya 4 ya upande wa kulia kwake, unaelewa eh? Na ndio maana ule mpira ulivyokuwa reflected ikampa ngumu zaidi kwenda kusafiri kuutoa ule mpira, ikawa imemtesa pia. Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye kama anakuwa anaathirika, kuna muda analazimika kutaka kuamini defense yake, afu kuna muda analazimika kutumia akili ya ziada. Lakini all in all, bado utaendelea kusifia Yanga kwa ubora ambao wameonyesha hapa leo. Wamekuwa bora sana, bahati mbaya wamepata matokeo ambayo pengine labda mashabiki hawakutarajia, lakini all in all nafikiri pointi 3 ndio jambo la msingi kwenye kuanza ligi.
Ya, tukio lingine ambalo limefanywa na mashabiki hao walikuwa mashabiki wa Young Africans, waliweza kutupia chupa huko kwenye pitch wakimaanisha kwamba anachokifanya refari wa mchezo si sawa, kama vile wanaonewa. Kulikuwa kuna namna yoyote ya kuonewa kwa Young Africans kwenye mchezo wa leo?
Bahati mbaya mshabiki anatazama mpira kwenye jicho moja tu. Mshabiki yoyote anatazama mpira kwenye jicho la timu yake, unaelewa? Lakini hajai kuwa neutral kutazama mpira nini kinafanyika pande zote mbili, right? Hakuna tukio ambalo Kayoko ameharibu hii mechi, unaelewa? Kayoko ameperform kwa 90% kwangu mimi leo, unaelewa? Inawezekana kwa sababu Yanga walichelea, walitanguliwa goli, wakasawazisha kwenye mazingira magumu, na mechi haikuwa rahisi kwao. Bado wakawa wanajikuta kwenye nyakati ngumu zaidi ya kutafuta alama ili kuandikisha alama 3 kwenye uwanja wa away. Kwa hiyo mshabiki yoyote tena wa klabu kubwa kama Young Africans hawezi kufurahishwa na kinachoendelea. Anachotamani kuona ni kuona timu yake ikiendelea kufunga magoli no matter what kinaendelea, unaelewa? Inawezekana kuna matukio ambayo labda pengine huyo mshabiki atahitaji kuangalia tena kwenye video baadaye na kuona kwamba Kayoko wakati anaangalia mechi live, wakati anamzomea anamtupia makopo, Kayoko alikuwa yuko sahihi ama hakuwa sahihi, unaelewa? Kwa sababu kama tukio la mwisho ambalo nafikiri watu wengi walicomplain kama Yanga wali deserve penalty, Mayele alicheza foul, Mayele alienda kumkanyaga yule beki, unaelewa?
Kama alienda kumkanyaga, unategemea nini afanye? Amwache afunge? Haiwezekani. Tukio jingine, Makambo, mpira umepigwa mrefu, sio? Makambo alichotakiwa kukifanya ni kurudi hatua moja ili amuibie yule defender kwa sababu alikuwa mfupi, right? Lakini ilikuwa ngumu. Nafikiri kwa mtu aliyecheza mpira anaweza kaelewa. Unapokuwa kwenye speed, unaelewa? Concentration ya kile ambacho unakiface mbele ni ngumu zaidi kuweza kuturn, right? Unachojaribu kufanya ni kuangalia madhaifu ambayo unaweza kuwa benefit nayo. Ndicho alichokifanya Makambo. Siwezi kumlaumu kwa sababu moja kati ya sifa ya kuwa striker, kwanza inatakiwa kuwa selfish, kwa maana ya kuwa mbinafsi. Mbili, cheat the way ambavyo wewe unaona ni rahisi kumcheat referee ama linesman. Unaelewa? Bahati mbaya Makambo alionwa na line 2 ikawa imemwathiri kwa sababu tayari alishamsukuma yule defender akatoa pasi, Mayele akascore. Kwa hiyo matukio kama hayo ni ngumu kwa mshabiki ambaye anatamani timu yake ishinde na iko nyuma, unaelewa, au wako iko anaona mbona kama lile tukio sisi tuna deserve kupata matokeo afu referee anatufanyia figisu figisu, right? Lakini yeye mwenyewe ukimuuliza atakwambia kweli nilimgusa. Unaelewa? Sio moment zote ambazo unajaribu kuona, lakini kikubwa anatakiwa kumsifia pia Kayoko. Matukio yote yametokea within 10 yards ambayo referee kimsingi anapaswa kuwa ndani within 10 yards. Kama angekuwa out of 10 yards afu anafanya maamuzi, tukisema huyu muongo, anaonaje? Kwa sababu hata linesman, referee unapokuwa nje ya yadi 10, linesman hawezi kuwa kwenye hiyo moment. Taji uwasiliane naye ili akwambie maamuzi sahihi, si ndio? Lakini mwisho wa siku amefanya ambacho amefanya, umeelewa? Na end of the day mshabiki hawezi kutazama mechi neutral, kalipa kiingilio chake, alafu kuna baadhi ya matukio anaona hafurahishwi nayo kupitia timu yake, wategemea anafanya nini?